Sauti yako Bwana, naamua kurudi nyumbani, nimezama dhambini mbali nawe Bwana, narudi, narudi nyumbani. Nimesikia sauti yako Bwana, naamua kurudi nyumbani, nimezama dhambini mbali nawe.
Na mtumishi shambani mwa Bwana. Mimi ni mume wa mke mmoja, baba wa vijana wawili wanaoitwa Abs, na familia hiyo yangu wamenituma salamu. Je, mwazipokea? Tunaomba. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, imefika wakati na saa ya wewe kutamalaki. Nena nasi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Naanza kwa hadithi ya watoto. Hadithi ya watoto. Na ninapoanza na hadithi ya watoto, naomba kila mtu anyamaze, watoto wanaotembea mketi chini, na hapa hadithi. Hadithi tu fupi. Kuna mzee mmoja alikuwa na mbwa. Mnajua mbwa? Alikuwa na mbwa anaitwa Jimmy. Alikuwa anasema Jimmy, Jimmy, Jimmy. Mbwa anafanya nini mkia? Anafanya na anafanya nini mkia? Anafanya fanya mkia hivi. Sasa Jimmy alikuwa ni mbwa ule wa adabu. Unajua ule mbwa wa adabu? Ule akifika kwenda chooni anaenda kwa mahali pake ametengewa, alafu anarudi. Sasa Jimmy hata alikuwa anakaa kwa nyumba na huyo mzee. Huyo mzee alikuwa anafanya kazi. Na alipokuwa akifanya kazi, alikuwa anafanya kazi mbali. Kwa hivyo alikuwa anaenda na gari la moshi. Unajua gari la moshi, train. Sasa alikuwa anaenda na train. Sasa kila siku akienda na train, Jimmy anamsindikiza. Anaenda anafanya, anasimama hapo hivi, anapanda gari la moshi. Saa 11 jioni mbwa anarudi pale kwa nini? Train, kwa station. Anaenda anasimama hapo hivi kando. Watu walikuwa wamejua huyu anakuja kulaki boss wake, so hawamfukuzi. Mbwa mkubwa tu hivi. Anakuja, train inasimama, jamaa anashuka, yule mzee anapapasa mbwa hapa kwa kichwa hivi. Mbwa inafanya fanya hivi na inafanya mkia inafanya. Akaa anafurahi kukaa na huyo mzee. Huyo mzee akawa anaenda hivyo kila siku, kila siku anaenda kazi, mbwa anamsindikiza asubuhi na jioni anamrudia. Siku moja mzee akakuwa mgonjwa akiwa kazini. Alipokuwa mgonjwa akapelekwa hospitali. Bahati mbaya akakufa. Saa 11 ilipofika, mbwa alikuwa amezoea, so hata hana saa, si kama nyinyi, na hana simu. So mbwa alikuwa anajua tu imefika saa 11 anaenda pale. Ni wangapi wanajua jogoo? Ule kuku anaitwa jogoo. Huwa anafanya nini saa 11 asubuhi? Nani huwa anamwambia imefika saa? Ako na alarm? Oh, hana, si ndio? Lakini sasa nataka kuambia juu ya Jimmy. Unajua nilibeba hii nikijua stima inakuja.
Amen.
So Jimmy akaenda saa 11 jioni akingoja bwana wake. Jimmy akangoja, akakaa, akaketi chini, akaangalia, train ikakuja. Jimmy ikasimama na kuanza kufanya fanya mkia hivi, akingoja mzee ashu. Mzee hakushuka. Akangoja watu wote wakashuka, akaangalia, train ikaenda. Jimmy akafanya nini? Akakaa pale. Akakaa tu, akakaa. Watu walikuwa wanajua kwamba mbwa ameendea mzee, lakini mzee tunajua amekufa. Sasa tutaambiaje mbwa bosi wako amekufa? Mbwa hajui. Ukiambia mbwa yule mzee amekufa atajua kweli? Hajui. Wakangoja, wakangoja. Mbwa sasa akajaribu kuambia mbwa hivi.
Mbwa tu anawaangalia, huyu ni yule jirani. Si unajua mbwa anajuaga jirani na habwekei jirani, si ndio? Akaangalia ni jirani, hakufanya chochote. Wakajaribu hata kumshawishi kwa kumletea ile kakitu anapeaga chakula na mzee. Akamletea, akamwekea chakula. Akageuka akaangalia pande ile, akangojea train. Akakaa pale mpaka usiku ikaingia, mpaka kesho asubuhi. Train ikakuja ikisimama ikipita kwenda kazini, mzee hayuko, hakushuka kwa train tena. Akangoja mpaka saa 11 jioni. Hai! Mbwa akaanza kukonda. Siku ngapi? Tatu. Mbwa akaanza kukonda. Hajakula chochote, hajaondoka train pale kwa train station, akijua boss wangu atafanya nini? Atashuka hapa. Siku ya 4 mbwa hajakula chochote, ameanza kufanya nini? Kudhoofika. Jeneza likashukishwa. Ikabidi walete jeneza karibu, mbwa afanywe angalie. Alipoona mzee yuko ndani, mbwa akarudi nyumbani. Katika kitabu cha Ayubu, Job, mnajua kitabu cha Ayubu? Kitabu cha Ayubu sura ya 19 aya 25. Kitabu cha Ayubu nitawasomea hapo. Kitabu cha Ayubu 19 aya yake ni ya 25 na 26, inasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. 26, na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, lakini pasipo na mwili wangu nitamwona Mungu. Ayubu akawa anamngoja Mungu hata yeye amsaidie, kama ile mbwa tu Jimmy. Watu wakaja, hata mke wake anajaribu kumwambia tu si Mungu ufe, akakataa. Marafiki wake Elifazi, Bildad na huyo mwingine wakajaribu kumshawishi, akakataa. Akawa anamngoja Mungu, akasema hata ngozi yangu ikikulika hivi, hata nikibaki tu kamfupa hivi. Unajua wakati mwingine unakuwa mgonjwa mpaka watu hawataki kukuona. Akasema hata nikibaki kamfupa hivi, watu, unajua mtu amebaki mfupa ukimsalimia, unagusa kwa vidole hivi na humuongeleshi na sauti, habari yako. Akajua Ayubu, hata ngozi yangu ikilika hivi, hata pasipo na nyama nitamwona nani? Mungu. Je, kuna Mungu, kuna kitu unataka ufanyiwe mtoto? Ita Mungu atakufanyia. Haijalishi utachukua siku ngapi, na Mungu atakusaidia. Mungu awabariki kwa ajili ya watoto. Tunaomba. Asante Bwana wa majeshi, umekusudia kwamba sauti hii iwafikie watu wote. Jina lako litukuzwe unaponena katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Tunaanza kwa kusoma kitabu cha Ufunuo sura 22 aya yake ni ya 12. Ufunuo ni 22:12. Biblia inasema nini?
Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Yesu anasema tazama naja upesi. Na Yesu anaposema naja upesi, ni hakika tunamngoja Yesu kurudi hapa duniani mara ya pili. Na tunapongoja Yesu kurudi mara ya pili, inatakiwa ujiulize, anasema hivi, na tazama naja na ujira wangu mkononi kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kwa nini Yesu arudi? Kwa nini hata akuje mara ya kwanza ndio tumngoje arudi mara ya pili? Binadamu katika kitabu cha Mwanzo 1:26 na 27, Mungu anasema kitu pale. Anasema nini?
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Akasema na tumfanye Mungu Baba pale, Mwana na Roho Mtakatifu. Wakajadiliana katika kile kikao, sio cha wazee, sio cha baraza la kanisa. Wakajadiliana pale mbinguni, wakasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano. Tunaposema kwa sura, inamaanisha ya kwamba awe na kichwa, awe na kiwiliwili, kuwe na mikono na miguu pale, yani kwa sura na mfano, yani akuwe na ule kuishi milele, kuwe na ile hali ya kukaa kwa muda mrefu bila kufa. Akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Mungu akamuumba mwanadamu wa kwanza pale Edeni, akamuumba mwanadamu mwanamume na mwanamke, Sura na mfano wa Mungu akiwa perfect. Shetani akaja akamdanganya. Kabla ya kumdanganya, Mungu akawa amemwambia mwanadamu wa kwanza, familia ya kwanza, ya kwamba usile mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa sababu siku ile utakapokula utakufa hakika. Chukua hilo neno, kufa hakika, completely dead. Naye shetani katika kitabu cha Mwanzo 3 akaja akamwambia Mungu alijua siku ile utakula utafanana na yeye. Shetani huyo bado anadanganya binadamu huyo, kwamba wewe mwenyewe umeumbwa kwa njia ajabu na ya kupendeza. Shetani anasema utapoongeza vitu vingine ndio utakuwa kama Mungu. Anakwambia kwamba ukiwa na hivi vitu hautafanana na Mungu, ongezea hii na hii na hii ufanane Mungu. Wakaanguka wanadamu. Familia ya kwanza ikaanguka pale Edeni. Mungu akasema, kwa sababu nalifanya mtu kwa sura na mfano wangu, sitamwacha angamie, sitamwacha kabisa. Mungu akatoa suluhisho katika kitabu cha Mwanzo 3 aya yake ni ya 15. Akatoa unabii wa kwanza, akaona yeye mwenyewe ni heri aje atembelee binadamu aweze kumuokoa. 3:15 inasema nini?
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
Mungu mwenyewe akaja, hakutumana. Nashukuru kwa ajili ya Mungu kama huyu ambaye baada ya kutuumba kwa sura na mfano wake hawezi kutuacha tuangamie. Akaja akatembea pale bustani akasema, rudia tena.
Mungu
Mungu akasema,
ataweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
nitaweka uadui kati ya wewe nyoka na huyu mwanamke,
na kati ya uzao wako na uzao wake.
na kati ya uzao wake na uzao wake.
Huo utauponda kichwa
Huo uzao wa mwanamke utakuponda wewe nyoka kichwa.
na wewe utauponda kisigino.
Asante sana. Huo ukawa unabii wa kwanza Mungu alitoa ya tumaini kwa ajili ya binadamu aliyekuwa ameanguka dhambini. Akasema ya kwamba kutakuwa na uzao. Unaposoma Kiingereza, seed sio nyingi, sio seeds, sio mazao ya wanawake. Ni uzao wa mwanamke ambaye ndiye Yesu Kristo. Akasema nitaweka uadui katika msalaba. Msalaba pale Mungu baada ya kumtoa mwanawe ya pekee akamshinda shetani, akampiga pigo la kumgonga, la kumponda kichwa. Twende mbele kidogo. Baada ya mwanadamu kupewa tumaini ya kwamba kutazaliwa uzao wa mwanamke atakayeponda kichwa nyoka huyu. 3:21 Mungu akasema, ndiyo nimetoa unabii, lakini sitaki kuwaacha hivi, sitaki kuwaacha hivi, lazima nitoe suluhisho kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu huyu. 3:21 Mwanzo inasema nini?
Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika.
Mungu akawafanyia mavazi ya ngozi. Ngozi haikutoka kwa miti, ngozi haikutoka kwa nyasi wala kwa ndizi, ilitoka kwa mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu mwanzo wa ulimwengu kuwekwa. Ufunuo 13 mstari wa 8 inasema nini? 13:8 Ufunuo.
13:8 inasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Ndiyo. Naam. Ehe. Mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu mwenyewe alijua ya kwamba kabla hakujatukia anguko atakuwa ametoa suluhisho. Ndiposa Adamu na Hawa walipotenda dhambi siku hiyo hiyo, Mungu mwenyewe akatembea, akaja akawavika. Baada ya kuchinja mwana kondoo huyu aliyechinja tangu mwanzo, akamtoa, akaweza kuwapatanisha na yeye. Mungu mtakatifu hangeliweza kumkaribia tena Adamu, hangeweza kufikiana na kuongea na binadamu. Ikabidi kwanza mwana kondoo wa Mungu atolewe iwe kipatanishi kati ya Mungu mtakatifu na mwanadamu aliyepotea. Wana wakaanza kuongezeka, dunia ikaanza kujaa, wana wa Israeli wakazaliwa Wakatoka utumwani wakipelekwa nchi ya Kanaani. Wakafika nchi ya Kanaani, wakakaa, wanadamu wakazaana, wakajaza dunia. Baada ya wana wa Israeli kukaa katika mataifa, wakaanza kuishi sawasawa na mataifa mengine. Mungu akaja akawapeleka mateka. Walipopelekwa mateka Babeli, wakaita jina la Mungu, na baada ya majuma 70 Mungu akawapa matumaini ya Mwokozi Yesu Kristo. Akawaambia kwamba mtarejeshwa katika nchi yenu, na sio kurejeshwa tu, patakuja na yule atakayewaokoa katika dhambi. Kitabu ni cha Nabii Isaia 7:14. 7:14 Isaia inasema nini?
Kwa sababu hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Wana wa Israeli wakawa wanalia, ni nani atakayetuokoa? Kila mara tunapojaribu kutoa kafara za ng'ombe na ndume na mbuzi, tunajipata tumefanya dhambi ile ile. Tutaokokaje? Yesu akawaambia kwamba tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, jina lake ataitwa Emanueli, yani Mungu pamoja na sisi. Ulipotimia utimilifu wa wakati, ulipotimia wakati Mungu mwenyewe amepanga. Kanisa, ni wakati mwingine Mungu anapokuahidi jambo, ni vizuri sana kumngojea Mungu. Ni vizuri sana kungoja wakati wa Mungu. Unapata wakati mwingine labda kijana pale amesoma, amepata shahada zake, anaamua kutafuta kazi, lakini anasema kazi inakawia sana, oh, na nimesikia kuna advert inatangazwa pale, wacha nikahongane. No, ngojea Mungu. Unapata vijana katika kanisani wamekaa sana, wamesema, unapata mtu ako na miaka 25 anasema mimi nimekawia, sijaolewa, sijaoa, anaruka nje ya fence, anaenda huko anaelope. Ngojea Mungu. Unapata familia zingine ndani ya kanisa wamekaa, wamejaribu kutafuta suluhisho fulani katika ndoa yao, bado hawajapata kitu wanachokiita pale. Unapata mwingine anasema wacha niende shirikina kidogo, nasikia kuna mwombezi fulani fulani pale Meru ya juu, wacha niende akaniombee, akanitabirie. Ngojea Mungu. Wana wa Israeli kwa wakati ulipotimia katika kitabu cha Mathayo 1 mstari wake ni wa 20 na hadi 25. Wakati ulipotimia, Mungu akamtuma malaika wake kwa mwanamke mmoja bikira, jina lake Mariamu. 20.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue mkewe hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulipofika, Mungu akamtuma mwanawe aitwaye Imanueli, ama kwa tafsiri nyingine mstari wa 25 anasema wakamwita jina lake Yesu. Katika kitabu cha Yohana 3:16, Yesu alipokuja hakuzaliwa tu na Bikira Mariamu kwa ajili ya ile familia iweze kujaza dunia, bali ni Mungu mwenyewe alimtuma mwanao wa pekee. 3:16 Yohana inasema nini?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, afanye nini? Alafu Mungu ndiye aliyetupenda. Mungu yule aliyemuumba binadamu kwa sura na mfano wake, kwa mara ya kwanza akamleta mwanawe duniani kuja kuokoa dunia, ili kila mtu amwaminie, mimi ama wewe, tunapomwamini huyu Yesu tupate kuwa na uzima wa milele. Hakumtuma mwanawe kuja kuhukumu, bali ulimwengu upate kuokolewa kwa huyu Yesu. Akaja akahubiri habari njema za ufalme wa Mungu, akahubiri, Akatafuta na wanafunzi watendakazi pamoja na yeye, wakaenda nchi zote ya Israeli na wakazunguka kila mahali duniani wakihubiri habari njema. Yesu baada ya kujua ya kwamba nimemaliza kazi niliyotumwa na Baba, kilichobaki sasa niende nife msalabani, damu yangu sasa iokoe ulimwengu wote. Baada ya kujua hilo, akasema nini katika kitabu cha Yohana 13 aya yake ya 3? Akasema nimemaliza. Na sasa akajua ya kwamba ninaelekea kwa Mungu. 13:3 kitabu cha Yohana inasema nini?
Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mkononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu.
Yesu mwenyewe akajua kwamba nimemaliza kazi na lazima nitaenda kwa nani? Kwa Mungu. Kwa sababu alijua kwamba mimi kando na kwamba nimezaliwa na Bikira Mariamu, kwetu si hapa. Akajua kwamba lazima nimalize kazi hii, nife msalabani, alafu niweze kurudi mbinguni. Lakini kabla ya kurudi mbinguni, akawa na maneno ya kuweza kufanya. Kitu cha kwanza, ikabidi aombe kwa ajili ya watakaomwamini. Kitabu ni cha Yohana 17 aya yake ni ya 4. Ikabidi kwanza awaombee wanaomwamini kwa jina lake, kisha awape ahadi. Kwanza tuanze na maombi yake. 17:4 Yohana inasema nini?
Mimi nimekutukuza duniani,
Akasema, anaongea na Mungu Baba yake, akasema, Baba, nimekutukuza duniani
hali nimeimaliza kazi ile uliyonipa nifanye.
na sasa nimemaliza ile kazi uliyonituma hapa duniani. Angalia, Yesu akaanza kuomba haya yote 17 yote, utagundua ya kwamba Yesu akaanza kuomba akisema amemaliza kazi duniani. Akaomba kwa ajili ya sisi ambao tunamwamini huyu Yesu, na sio sisi, hata na wale ambao tukiwahubiria wataokoka. Yesu akawa ameomba kwa ajili ya watu wote. Akatupa sasa sisi tunaomwamini Yesu, akatupatia ahadi katika sura ya 14 aya ya kwanza mpaka 3. Soma pamoja na mimi pale 14:1 hadi 3.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu,
Akasema, ijapokuwa mnaona ya kwamba mimi niko karibu kurudi kwa Baba, hiyo isiwashtue, msifadhaike mioyoni mwenu, kama vile mnavyoamini Mungu. Yesu akasema na yeye pia tuweze kumwamini.
mwaminini Mungu, niaminini na mimi.
Endelea.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia.
Yesu akasema ya kwamba anaenda kutuandalia makao, kwa sababu kule mbinguni kuna makao mengi. Kama ingekuwa chache hakungekuwa haja ya kusema. Mtu mmoja akaniambia siku nyingine, mtumishi, sasa wote tukiokoka si tutafinyana mbinguni? Yesu wetu anasema nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Sasa kama yeye ndio mwenye kutuumba na anajua hesabu zetu, anaposema nyumbani kwa Baba kuna makao mengi, inamaanisha ya kwamba hata watoto 100 ama 1000 wakizaliwa kesho, bado nafasi iko wapi? Mbinguni. Mstari wa 3.
Maana naenda kuandalia mahali, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu, kitu kinachonifurahisha ni hii ya kwamba hakuja tu kuokoa ulimwengu, ya kwamba hakuja tu kufia kwa ajili ya dhambi, ya kwamba hakuja tu kuhubiri habari njema, lakini kitu kinachonifurahisha ni kusema hivi ya kwamba anaenda kutuandalia makao, na si akae pale na tungoje, bali anatuandalia makao. Akishamaliza ananirudia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hata ningedhani watu watasema pia na mimi. Yaani inasema Yesu akiisha kumaliza kutuandalia makao atarudi kutuchukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuwa ni furaha ya namna gani? Na muona Yesu hata anapoenda msalabani, wanafunzi wanafurahi wakijua ya kwamba hata kama ataenda anarudi kutuandalia anaenda kutuandalia makao, na bila shaka atarudi tena. Ni furaha ya namna gani? Hata ijapokuwa ninapitia katika shida aina yoyote, ninapitia katika msukosuko yoyote, natangaza habari njema, Yesu anarudi tena. Baada ya Yesu kumaliza uhasia wake, akaenda msalabani, akamwaga damu yake kwa ajili ya kila mwanadamu. Tunapomwamini Yesu huyu aliyesulubiwa msalabani, Amini Yesu huyu na kujitoa kwake. Imagine ameshafanya kila kitu. Kazi ni kwako na mimi, tujitoe tu. Hahitaji mali, hahitaji vitu vyote, anahitaji tumwambie Yesu, nimekuja kukuamini uliyenifia msalabani. Baada ya hiyo Yesu akafufuka siku ya tatu, akafufuka akawatokezea wanafunzi wake. Baada ya kutokea wanafunzi wake, akakaa nao siku 40. Ikafika siku yake ya kwenda mbinguni. Matendo 1 aya yake ni ya 8. Akawapeleka mpaka mlima wa Mizeituni, akawapa wasia wa mwisho. Kisha Yesu akarudi mbinguni. Akasema nini? 1:8. Matendo 1:8.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Ndiyo. Akawaambia wanafunzi, nanyi mtapokea nguvu. Akajua ya kwamba ijapokuwa ninaenda na mnatarajia nirudi mara ya pili, kama hamna nguvu, dhiki inayokuja mbele zenu hamwezi kustahimili. Akajua ya kwamba palipo na shetani na ushirikina na uabudu sanamu hamwezi kuningojea, mtamezwa. Akajua ya kwamba palipo na magonjwa yanayosumbua binadamu hamwezi kuningojea. Akajua ya kwamba palipo na chuki na wivu na fitina hamwezi kuningoja. Akasema, lakini mtapokea nguvu akiisha wajilia Roho Mtakatifu juu yenu. Nanyi sisi kama kanisa tutakuwa mashahidi. Ndiposa waimbaji wanataka sisi twende tuimbe. Kama wewe hujui kuimba, unajua kuhubiri kama mimi, twende tuhubiri, mataifa wamjue Yesu. Lakini mpaka ukuwe na nguvu, ili Yesu arudipo mara ya pili tuweze kumlaki mawinguni. Na Yesu alipokuwa akisema mambo hayo, akawavuvia akawaambia, jazeni Roho Mtakatifu. Akaanza kunyakuliwa pole pole, akapelekwa mpaka mbinguni, wakimtazama na macho yao. Ndiposa malaika akamwambia Yesu huyu mliyemwona, nimesema mpaka mstari wa 10 hapo. Yesu huyo mliyemwona akienda atarudi hivyo hivyo. Wanafunzi wakarudi Yerusalemu, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakawa wanamngoja Yesu. Lakini kidogo, ngoja kidogo kabla hatujatamatisha. Wanafunzi wakauliza Yesu, kama Yesu utaenda, tutajuaje ni nini dalili zako za kurudi mara ya pili? Tutajuaje tunaelekea mwisho wa dunia? Akawapa katika kitabu cha Mathayo 24 aya yake ni ya 3 mpaka 13. Lakini nataka tusome tu kipengee kidogo, sura ya 13 aya ya 3 mpaka 5. Samahani, sura ya 24 aya ya 3 mpaka ya 5. Soma pale Mathayo 24 3 mpaka 5 inasema nini?
Hata alipokuwa ameketi katika mlima Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Ndiyo. Ndiyo.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Asante sana. Singependa kusema yote, tusome. Nataka uende usome pale. Yesu kabla ya kwenda mbinguni, kabla ya kuambia wanafunzi wake ya kwamba mtapokea nguvu, kabla ya lolote, wanafunzi wakataka kujua, ambapo sisi kama kanisa leo tunastahili kujua ya kwamba Yesu alipeana dalili za kurudi kwake mara ya pili, kwamba inapokaribia mtajuaje? Akapeana dalili katika ulimwengu. Namba ya kwanza, dalili katika ulimwengu wa kiroho kwamba kutatokea makristo wa uongo. Si mmoja, si wawili, tumesikia mwingine kule sehemu za Western akajiita Yehova. Tukakaa juzi mwingine katika sehemu ya Western ya Tongareni amejiita Yesu Kristo. Pale pale Zanzibar mwingine akakuja akajiita akasema yeye sasa ndio Roho Mtakatifu. Tumesikia makristo wa uongo juzi Moi, makrusade kubwa, mashahidi wa uongo wanakuja, manabii wa uongo wanakuja kudanganya watu katika ulimwengu wa kiroho. Watu wamekuja wakiwadanganya Wakristo. Hii ndugu yangu ni dalili ya nyakati za mwisho. Hata Biblia yenyewe inasema, Yesu mwenyewe akawaambia Watakuja na ishara na madanganyo. Kama ingewezekana hata wangewapotesha. Uzuri haitawezekana. Hata kama ingewezekana wangewapotesha walioteuliwa. Je, ndugu yangu, unapomngoja Yesu Kristo, unapoona manabii wa uongo, utaangalia wapi? Dalili ya kwanza, signs in the religious world, dalili katika ulimwengu wa kiroho. Dalili ya pili ni katika ulimwengu wa kisiasa. Biblia inasema mataifa wataamuka kupigana na taifa lingine. Tumesikia juu ya vita, tumesikia juu ya clashes, vita ambazo hazikuwa Kenya, post election violence, mutasikia. Na akasema hiyo ni mwanzo wa uchungu. Sio Yesu amerudi. Hizo ni baadhi ya dalili zinaanza kujitokeza. Dalili nyingine ya tatu, akasema dalili katika hali ya anga, kutatetemeka. Tumesikia mitetemeko, tumesikia juzi mahali panapoitwa Mai Mahiu pale kunaanza ardhi inapata joto kule chini. Wengine wanatuambia ni maji. Ni hali ya joto inayopeperuka huko, pepesua nchi, kunatetemeka, nchi inapasuka. Sio hiyo tu, kwa mara ya kwanza nimekaa kama boy takriban zaidi ya miaka 12, na katika kukaa huko sijawahi ona mfululizo wa mvua ikinyesha kama saa hizi. Nchi inaendelea kunyesha. Hizi ni baadhi ya dalili za kuja kwake Yesu mara ya pili. Damu ambayo watu wamekuwa wakijua maji yanakaa kwenye damu, Solai ikabeba watu maelfu. Juzi sasa serikali inasema Masinga yenye serikali wanalalamika Solai ilijengwa vibaya. Sasa Masinga yenye ilijengwa kwa kupitia masharti yote ati hameni. Hizi zote sio mambo mengine, ni dalili katika hali ya anga yanatuonyesha kuashiria kuja kwake Yesu Kristo mara ya pili kunakaribia. Dalili nyingine katika hali ya familia, anatuambia ndugu watainuka kupigana na ndugu wenzake, ya kwamba familia zitachafuka. Katika taarifa unazoziona katika nyakati hizi za sasa, huwezi kaa siku chache unasikia kwamba mwanamke fulani alipatikana na kitu fulani, oh, sijui pasta anakula kondoo, sijui nini, mambo mengi sana yanaendelea katika ulimwengu wa sasa. Unapata hata waimbaji, unapata wanaimba vizuri hapa sana, tunaimba, lakini nasikia kesho, oh, fulani alizalishwa na mwanakwaya fulani. Where are we going? Hizi ni dalili za kurudi kwa Yesu mara ya pili. Je, Mkristo, uko tayari kumngoja Yesu na kumwambia wewe ndiye Bwana tuliyemngoja? Na ujue hii tahadhari, warning, harudi mkono tupu, anarudi na ujira. Jiulize, je, mimi nitalipwa ujira wa uzima wa milele ama mauti na kuangamia milele? Utalipwa na nini? Jiulize mwenyewe. Dalili nyingine ni katika hali ya maisha. Uchumi unapopanda, maisha yanapoharibika, watu wanalia, oh serikali tusaidie, serikali inalia, oh mataifa tusaidie, mataifa wanalia, economic recession, mambo yanazidi kuharibika. Jiulize, hizi tu ni baadhi ya dalili, lakini dalili ya mwisho, na habari njema ya ufalme utahubiriwa katika dunia nzima, ndiposa huo mwisho ufike. Lakini wakati mwingine tunalalamika, Yesu amekawia. Unapata wazee pale wanasema, mimi nikiwa mtoto mdogo ilisemekana Yesu anarudi. Angalia niko karibu kufa, Yesu hajarudi. Huyo Yesu wenu anaposema ninarudi karibuni, hiyo tu ni siasa. Kitabu cha Petro wa pili sura yake ni ya 3, aya yake ni ya 3 na 4. Second Peter 3:3 na 4. Kuna watu wanakuja na kejeli, iko wapi Yesu wenu? Mpaka wengine wakasema hiki ni kitabu, hiki ni kitabu wazungu walileta kupumbaza Afrika. Lakini nataka kutangaza leo hii, kurudi kwa Yesu Kristo kumekaribia kuliko za jana. Kama Yesu Kristo alikuwa amebakisha masaa mawili arudi, tangu tulipokaa hapa amebakisha dakika 20. Sijasema anakuja saa hizi, nasema kukuja kwake Yesu Kristo kumekaribia na kumekaribia kabisa. 3:3 na 4.
Mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ile ahadi ya kuja kwake?
Ndiyo. Naam.
Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo.
Asante sana. Watu watakuja wenye kejeli wakiuliza. Mpaka juzi nimeona mwingine ameanzisha chama cha Kenya, chama cha Amini Mungu hapa Kenya. Yaani akakuja kabisa TV nikamwona nikasema huyu ni mwenda wazimu. Yaani hizi zote ni dalili tukiona ya kwamba watu wenye kejeli wakisema hakuna Mungu, hakuna Yesu anarudi. Lakini nataka kutangaza hivi, Yesu hajarudi kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Pengine leo hii Yesu anataka mimi nibadilike. Mstari wa 9 ndugu, anataka nibadilike, wewe ubadilike, tutangaze habari hii katika dunia, kwa sababu Yesu anapotaka kurudi anakumbuka damu yake iliyomwagika msalabani. Mungu anasema la, si mtumi Yesu mpaka watakaposikia habari njema. Mungu hataki watu wafe, hataki watu waangamie, anataka watu waje watubu, waje kwa Yesu. Unapoona Yesu hajarudi, anakungoja uweze kutubu dhambi zako, uweze kubadilika. Wewe uliye katika mlango wa kanisa, watu wanapotaka kuingia kanisani wanasema kama hiyo ndio kuokoka, heri tukae na dhambi zetu. Wewe ambaye unatakikana uokoke leo hii, Yesu aweze kukuja. Mimi na wewe ndio tumkawisha Yesu kurudi kwake. Mstari wa 9, Petro wa pili 3:9.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama wengine wanavyodhani kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikiriwe na toba.
Ndio. Asante sana. Mtasoma mpaka mstari wa 13. Yesu sio kwamba amechelewa, ni sisi tunachelewa. Tunapenda dunia hii. Unapata mtu unapopanga mikakati yako unasema ya kwamba miaka 5 ijayo katika sehemu za undani nitajenga ghorofa kubwa, miaka 7 ijayo nitaoa, nitaolewa. Unapanga mikakati, lakini hautaki kupanga mikakati ya kusema wacha tupange haraka, injili iende haraka, Yesu urudi utuchukue nyumbani. Unapoona haja uchumi unaharibika, unasema nitafanya kitu kipi niwe na kitega uchumi, nitafanya biashara aina gani, nipanue biashara yangu, uchumi uimarike, badala ya kusema Yesu uchumi huu unanidanganya kwamba nikae katika dunia hii, lakini kurudi kwako kunakaribia. Waebrania 9:28. Dunia si yetu, dunia inakaribia mwisho, na tujue ya kwamba ijapokuwa tunakaribia mwisho, kuna watu wanakuja wanatudanganya kwamba oh, ukikufa dunia yako imeisha, Yesu wako amerudi. Kifo si mwisho, Yesu anarudi mara ya pili, na Yesu lazima arudi. 9:28, kitabu ni cha Waebrania.
Kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamio kwa wokovu.
Yesu Kristo baada ya kutolewa msalabani mara moja, mara ya pili sasa Yesu Kristo anarudi. Unaposoma nyuma kidogo 26:7, watu wamewekewa kufa mara moja, na baada ya kifo hukumu. Yesu akatolewa mara moja kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu hivi karibuni anakuja, ndugu zangu, anakuja tena katika dunia hii. Ufunuo 22, tuweze kumalizia 22 aya ya 12. Ufunuo 22:12 nasema nini?
Tazama, naja upesi, na ujira wangu pamoja nami.
Ndiyo. Yesu akasema, tazama naja upesi na ujira wangu. Tumeona ya kwamba binadamu baada ya kuumbwa na Mungu na tukaanguka, Mungu akamtuma Yesu. Baada ya Yesu kuja kutufilia, atakuja mara ya pili kutuchukua tena tukae na Baba. Na anaposema anakuja na ujira mikononi mwangu, inamaanisha ya kwamba kuna rekodi mbinguni. Roho ya unabii inaniambia ya kwamba malaika mbinguni wanaandika matukio ya kila mmoja wetu, kwa Kiingereza tunaita with terrible exactness, yani kwa usahihi na umakini mkubwa. Yani kila tendo na kila neno itafunguliwa katika vitabu, maana katika mbinguni kuna vitabu. Ufunuo 20:12, ndugu, tusome 20:12. Ufunuo 22 20:12, kuna vitabu mbinguni.
12 inasema,
12 na 15.
nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
15.
15 inasema, na iwapo mtu yeyote hakuonekane ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Asante. Kuna vitabu ya matendo, kila mtu ameandikwa pale, na watu watahukumiwa, na kila mtu atakapolipwa ni kulingana na matendo yako. Na kuna kitabu cha uzima cha Wakristo ambao matendo yao yamo ndani ya Yesu Kristo, yamefichwa na damu ya Yesu Kristo, kwamba matendo yao hayaonekani tena, ni Yesu anaonekana. Kwa hivyo wataitwa majina waweze kupewa kurithi uzima wa milele. Jiulize ndugu yangu na dada yangu, Yesu Kristo anapokaribia kurudi, Yesu Kristo anapokuja na ujira mkononi kumlipa kila mtu, jiulize, atakapoita majina, je, jina lako lipo? Jiulize, jina lako lipo? Yesu atakapoita majina, je, jina langu liko? Yesu anarudi na ujira, na kwa sababu anarudi na ujira, ni wakati wako wa kufanya matengenezo sasa, si leo, sasa. Wangapi pamoja nami? Si kwa ishara ya mkono. Wangapi pamoja nami wanasema, Yesu, uitapo majina, nataka niwe wa kwanza kusikia jina langu. Songa hapa tuombe pamoja. Una sekunde 30 peke yake. Mimi sitaki wito ati tuimbe tufanye nini. Una sekunde 29 sasa. Kuja mbele tuombe, tumwambie Mungu, majina yaitwapo Yesu, nataka utakapokuja na ujira wako niwe wa kwanza kulipwa. Dakika sekunde ni 15 zimebaki. Yesu, tunataka leo hii utuweze kututuma tumalize kazi yako, tuharakishe kurudi kwako Yesu. Na Yesu utakapoita majina katika kitabu cha uzima, Yesu ni wa kwanza. Sekunde ni 5. Nataka kuomba, nataka kuomba. Naomba mchungaji tuombe pamoja na wewe hapa. Karibia mchungaji, tuweze kumaliza na wewe hapa. Songa mbele, songa mbele, songa mbele tu, kuna nafasi. Mchungaji wa district hii na kukaribisha tuweze kuomba pamoja. Mwenye umebaki pale ukuwe na advantage kabla mchungaji afike, utakuwa umefika pia mbele. Songa, kuna nafasi hapa. Ukinifinya sijakataa, kuna nafasi hapa. Nitaomba alafu mchungaji aweze kumaliza. Tuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ndiye Mungu mtakatifu uliyejaa hekima na uwezo na utakatifu. Huwezi kutuacha tukaangamia. Ndiposa Baba bado unatuvumilia kidogo, kusiwe na mtu ambaye ataangamia. Ndiposa Baba tumekiri kwa kusimama na kuja mbele ya kwamba Baba tumeyaacha yote na majina yaitwapo majina yetu yakuwe katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Tukumbuke Baba ujapo mara ya pili, ili katika ujira unaotupa ni uzima wa milele. Baba, guza mioyo yetu, na tunapoungama na kutubu tabia zetu zilizooza, tusamehe, tubariki na utuongoze kuweza kuwafikia wengine, kusudi kurudi kwako Yesu kuweze kuharakishwa. Pamoja na takapo mtumishi wako Baba uyasikia na kutenda kutoka mbinguni. Kama kuna wale wamefungwa na roho chafu, Baba ukawafungue katika jina la Yesu Kristo. Baba, wale wameonewa na ibilisi kwa njia ya maombi, sasa wafungue Baba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen.
Bismillahi na Mola wetu. Ona watoto wako vile mioyo na yumba yumba na kukiri ya kwamba wamepotea, na hivi wameamua kwamba bila yeyote, bila mzungumzaji, wamezungumziwa na Roho, wakapiga hatua kusonga mbele kusema kwamba Mola wangu Maulana, niwie radhi, nimekukosa, nimeteresa, nimepotea, na kumbe umesababisha nisubiri injili ya neno lako ili urudi kapumzike na wenzangu. Sasa basi, miguu miwili iliyosimama hapa mbele zako ni mahali patakatifu. Wanahitaji nguvu mpya ambazo wewe mwenyewe unazo, sisi hatuna. Wapatie uisho, wapatie akilimali za akili za kutosha, Ili Mola wetu akajua kwamba hatuna muda. Wana macho ya utafiti wameshuhudia, hawa si wageni, wameona vile ambavyo maneno lako limetupeleka hata na serikali, hata na dunia nzima. Hata ingawa ulisema utaangamiza ulimwengu na mvua, bado ulimwengu unaangamizwa na moto. Hii ni dhihirisho kwamba unabii unazidi kutimia, na unabii haudanganyi, bali unatoa ukumbusho mahali tumetoka, mahali tuko na ni mahali tunakoelekea. Mola wetu, Maulana wetu, watoto hao wamekiri ya kwamba wanahitaji damu yako. Hiyo pekee ndio inaweza kutusafisha sisi zote. Hata tufanye nini, bila damu iliyomwagika hatuwezi pata wokovu. Mola wetu, tuonyeshe kuangalia msalaba wako, tuonyeshe kuhisi ya kwamba maumivu uliyoumia ni kwa ajili yetu, na utembee nasi katika imani, ukatukumbushe, ukatuokoe na janga hili la yule mwovu shetani. Na kama kuna yeyote ambaye amekuwa amerudi nyuma kwa njia moja ama nyingine, wakati ndio huu, wakati ni sasa. Asirudi nyumbani na mzigo huo huo, bali awe amekombolewa na damu yako. Na kutoka hapa akadhihirishe na matendo yake ya kwamba nimekubali, na akazae matunda mema. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu tunaomba na hata na kuamini.
Mungu aweze kuwabariki.
Chunguza kwa makini, unafanya kazi yake Bwana kwa chuki au kwa pendo? Unafanya kazi yake Bwana kwa chuki au kwa pendo? Kuna jambo moja lazima mlijue, Mungu hapendezwi kabisa kwa wale wanaonung'unika, wanaoshuku kazi yake